Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma baadi, ndugu zangu watazamaji wa Jumu Online TV, karibuni katika mwendelezo wa masuala ya ndoto na mwendelezo wa masuala ya tiba asilia. Leo sipo kwenye ndoto, leo nimekuja na kitu hapa, ndio nimekuja na mchanganyiko wa pawadawa. Mchanganyiko huu ambao unauona ni mchanganyiko wa dawa tisa ambazo zinapatikana kwenye maduka yetu ya asili. Dawa tisa. Mchanganyiko huu ni mchanganyiko wa dawa tisa, ni mchanganyiko wa dawa tisa. Ndani yake mchanganyiko huu imo dawa ambayo inaitwa mosha fedha. Ndani yake ya dawa hizi imo dawa inaitwa mwita. Ndani yake ya dawa hizi imo dawa ambayo inaitwa mwinamo. Ndani yake ya dawa hizi imo dawa ambayo inaitwa mvuto. Ndani yake ya dawa hizi imo dawa ambayo inaitwa nyota. Ndani yake ya dawa hizi imo dawa ambayo inaitwa mpendeza. Ndani yake ya dawa hizi imo dawa ambayo inaitwa mwingajini. Ndani yake ya dawa hizi imo dawa ambayo inaitwa mpapatiko. Ndani yake ya dawa hizi imo dawa ambayo inaitwa mchekea. Hizo ni aina tisa ya dawa ambazo ni hizi hapa ambazo tumezichanganya ni hizi hapa ambazo unaziona ndugu mtazamaji. Dawa hizi ni mchanganyiko wa dawa tisa. Unga huu ni mchanganyiko wa dawa tisa. Mchanganyiko huu wa dawa tisa una matumizi mengi, una matumizi mbalimbali. Miongoni mwa matumizi hayo, dawa hii inatumika kumvuta yule aliye mbali, akiwa ni mume, akiwa ni mke, akiwa ni mpenzi, akiwa ni ndugu, akiwa ni yoyote, inatumika kumvuta na kumrejesha kule alikokuweko. Dawa hii inatumika kumdhibiti mume, dawa hii inatumika kumdhibiti mpenzi, dawa hii inatumika kumdhibiti yoyote yule ambaye wewe unamhitaji. Utaweza kutumia dawa hii na utamdhibiti biidhnillahi na utafanikiwa. Pia dawa hii inatumika katika kuomba pesa. Tayari wale ambao wakiomba pesa kwao inakuwa ni ngumu sana kukubaliwa. Tayari wana ahadi nyingi tu za kupewa, nitakupa kesho, nitakupa kesho. Sasa mchanganyiko huu wa dawa tisa utakapoutumia biidhnillahi, basi wewe utaweza kupewa kile ambacho umeahidiwa. Pia dawa hii inaweza kutumika kuwa